Kwa jina naitwa Ramadhani Ashiru, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya taxi Tanzania, Tanzania Taxi Federation TFF. Kwa kifupi tumesikitishwa sana na msiba ambao umetokea. Bwana Fredy Mwezegule kwenye shirikisho alikuwa ni katibu mkuu na alikuwa ni katibu mkuu mtendaji. Kwa hiyo shughuli zote zilikuwa mikononi mwake. Tumeacha pengo kubwa kwa kweli haliwezi kuzibika. Tuna masikitiko makubwa sana kama shirikisho. Tutaendelea kumuenzi yale mazuri aliyofanya. Kwa kweli tunasikitika sana. Kitendo ambacho nakikumbuka kwa kweli jinsi alivyopambana kuhakikisha mpaka mitandao miwili mikubwa, makampuni makubwa mitandao miwili mpaka yakaweza kujitoa katika shughuli za taksi, hatimaye madereva taksi wakapata nafuu ya maisha katika uendeshaji wa biashara za taksi. Hili jambo kwa kweli sitalisahau na nitamkumbuka sana. Alipambana kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba uonevu kwa madereva taksi unakufa, hasa hili tukio la makampuni makubwa mawili kujitoa katika soko la taksi kabla ya kurudi tena kwa njia za ujanja ujanja. Lakini Fredy ndio alifanya hii kazi kubwa sana kupitia TODA na kama katibu wa shirikisho.
Naitwa Mr. Lino Kalinga, ni dereva wa mtandao. Binafsi kwanza nitoe pole kwa madereva wote Tanzania, madereva ambao wanafanya shughuli zao kwa njia ya mtandao, kwa maana ya kwamba wakitumia simu, namaanisha Uber, Bolt pamoja na mtandao mingine. Binafsi niseme tumeondokewa na mtu muhimu sana, ni pengo kubwa sana na sidhani kama linaweza kuzibika kirahisi. Kuvaa kiatu cha Fredy ni ngumu sana. Ni kwa nini nasema ni ngumu? Fredy alikuwa na kipawa cha kipekee sana. Si mtu ambaye alifanya kazi uwakilishi tu wa kama katibu wa madereva wa online Tanzania, hapana. Alisimama kama kaka kutokana na umri wake, kwa sisi wadogo zake alisimama kama kaka. Ulikuwa ukiwa na shida binafsi unaweza kumfuata. Kwa mfano, umekamatwa, una vibali, una personal issues za kifamilia, unamtafuta Fredy. Alikuwa yu radhi ataacha shughuli zake zote anazofanya na muda huu ataelekea sehemu ulipo kwa ajili ya kutatua tatizo lako. Basi nisiongee mengi sana, kifupi ni kwamba tumeondokewa na mtu muhimu sana.
Kwa jina naitwa Godfrey Joseph Mponzi, ni mjomba wa marehemu. Marehemu ameumwa zaidi, yani hayafiki masaa 24 toka alipopata kuumwa mpaka kufikwa na umauti. Kwa hiyo marehemu naona shida yake kubwa nilikuwa ni moyo ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu kidogo, ile alikuwa unamsumbua unamwachia, hatimaye umekuja kumbana zaidi katuacha. Naona ni kwa ufupi ni hivyo tu. Sisi kama familia kwa kweli talienzi kupatana na ametuachia watoto watatu, hao ndio tutaona ni kama tunamuona yeye Bwana Fredy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.